Ninaitwa Susan Kimaro, ni mwendesha mashtaka na wakili wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoani Kilimanjaro. Nimetokea katika mahakama ya hakimu mkazi mkoani Kilimanjaro kupokea hukumu ya kesi namba 22 ya mwaka 2017 iliyokuwa inawakabili watumishi wa SACCOS ya walimu wa mkoa wa Kilimanjaro, ambapo walikuwa wanakabiliwa na jumla ya makosa 285 kwa kusababisha hasara na kufanya ubadhirifu wa kiasi cha shilingi milioni 53, fedha ambazo zilikuwa ni makusanyo mbalimbali yaliyotokana na SACCOS hiyo ya walimu wa manispaa ya Kilimanjaro. Mahakama ya hakimu mkazi imemtia hatiani mshtakiwa wa pili ambaye anaitwa ni Bwana Gerald Msaki, ambapo imemtaka kutumikia kifungo cha miaka 2 jela kwa makosa 142 aliyokutwa nayo na kosa moja la kugushi. Katika makosa hayo ya ubadhirifu 142 atatakiwa kulipa aidha faini ya shilingi 500,000 au kutumikia kifungo cha miaka 2 kwa kila kosa. Vile vile mahakama imemtaka aidha kama atashindwa kutumikia kifungo hicho anaweza pia kulipa faini ya shilingi milioni 71. Vile vile mahakama imemtaka mshtakiwa wa pili Bwana Gerald Msaki alipe kiasi cha fedha ambazo zimepotea au azirejeshe kiasi cha shilingi milioni 53 zilizotokana na makusanyo hayo ya fedha za SACCOS ya walimu. Mahakama baada ya kupitia ushahidi vizuri imebaini kwamba mshtakiwa wa kwanza ambaye alikuwa ni Bwana Peter Ndelinarua hana hatia na mshtakiwa wa tatu ambaye anaitwa Rehema Mlai pia hana hatia. Kesi hii ilifikishwa mahakamani mwaka 2017 na ikaanza kusikilizwa rasmi mwezi Juni na kumalizika mwezi huo huo Juni mwaka 2019, na hukumu imesomwa leo mbele ya hakimu mkazi Mheshimiwa Naomi Mwerinde wa mahakama ya wilaya ya Moshi. Washtakiwa walikuwa nje kwa dhamana baada ya kukidhi vigezo vya dhamana walivyokuwa wamewekewa na mahakama wakati shauri lilivyofikishwa mahakamani mwaka 2017.
Global Education Link inakukaribisha katika maonyesho ya 14 ya elimu ya juu ya sayansi na teknolojia. Maonyesho haya yatafanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja, Dar es Salaam. Global Education Link tutakuwepo katika kutoa fursa za udahili vyuo vikuu nje ya nchi katika kozi za aina zote, bila kusahau fani ya afya, biashara, uchumi, sheria na sayansi. Wawakilishi wa vyuo mbalimbali kama India, China na wengineo watakuwepo. Uchambuzi wa kozi za afya utafanyika na timu maalum ya madaktari katika dawati la Medical Tourism, na mkopo wa vyuo vikuu nje ya nchi utatolewa kuanzia asilimia 50 mpaka 70 bila riba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0656 200 200 ama 0677 600 100. Tukutane katika viwanja vya Mnazi Mmoja kutimiza azma ya serikali ya Tanzania ya viwanda kwa kutoa vijana waliobobea katika sekta husika. Global Education Link, kwa vyuo vikuu nje ya nchi. We show you how.